Watazamaji wa KTV TZ Online, hii ni laana, umaluuni, uhabithi wa firiti. Ni kijana barobaro miaka 19 aliyejulikana kwa jina la Abduli, mkazi wa Kisauni Zanzibar, anasadikiwa kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13, tena yatima maskini, jina likihifadhiwa. Kitendo hicho cha kinyama amekifanya ndani ya msikiti, eneo ambalo wanaswalia wanawake, tena mchana kweupe. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku tukufu hiyo la asiri, kwa mujibu wa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13, akisimulia kwa majonzi wakati anaingia msikitini, msikiti ambao uko hatua chache kutoka ambako anaishi, ni alikuwa kufanya ibada. Kumbe afiriti huyo ambaye inadaiwa kuwa ni mwalimu wake alikuwa akimfuatilia na kumuita kumtaka aingie ndani, na mtoto akafanya hivyo, na ndipo alipofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aliniita ananiambia njoo hapa.
Baadhi ya mashuhuda wa uchafu huo, mmoja ni dada kaka wa binti huyo, wameambia KTV kuwa baada ya mdogo wao kuchelewa kurudi kutoka msikitini, ndipo alipoanza kufunga safari kumfuatilia na kukuta laana ikifanywa na kijana huyo afiriti mkubwa sona haya.
Tulipoambiwa tukaswali, mimi kati yao na yeye kati yao. Mimi nikaswali ndani, yeye akaenda msikitini akaenda swali. Mimi nilipomaliza nikaenda msikitini, nikaenda mtizama anaswali au haswali. Nilipomuona alikuwa anaswali, nikakaa nikamtizama tena, ashamaliza kuswali. Nikaondoka, nikakaa kidogo, naona hajatoka. Nikaenda mlangoni na vikuta viatu vyake na vya mwanamke. Nilipokuta amelala, ye mwanamke kalala chini, ye kalala juu. Nikaondoka, nikaenda muta mjomba.
Kamkuta hiyo nyumba hiyo hapa jirani hiyo yenye baraza hiyo. Kifika humo ndani mimi nikamchukua, nikawaita kaka zangu, tukamweka hapo, akawa anahojiwa sasa. Akakiri mimi nimefanya kweli. Ila mwanzo alijidai amelazimishwa na yule mtoto. Mwisho ndo akakiri kweli. Itabidi tukamchukua hapo tukampeleka polisi.
Tangu afiwe na wazazi wake, mtoto huyu ambaye ni yatima kwa sasa anasoma darasa la 4 akilelewa na mama yake mkubwa, na anaelezea unyama huo.
Mimi hizi taarifa zimenishitusha tena zimenikera kweli kweli, tena zimeniudhi hasa, tena hasira mbaya nilokuwa nazo. Chanzo chake huyu mtoto walikuwa kwa ukumbini huko. So, wakati wa sala ushafika. Nikamwambia tokeni mkaswali, wanatizama TV huko. Tokeni mkasali. Mimi nikatoka tena nikaendelea na safari, nikawa katika matayarisho ya kupika huko. Mmoja akasali humu ndani, mmoja akaenda kasali msikitini. Sasa yule huyo mhanga huyo ndo alikwenda kusali huko msikitini huko. Sasa huku ameacha kiporo chao huko kwenye TV. Sasa mmoja ndo anasubiri wenziwe, akaenda akamchunguliza, anasali kwanza. Akakaa kwa muda tena, akakaa kwa muda tena, akaenda kumchunguliza kule. Ndo anamkuta huyo muhanga yuko na huyo mfanyayo mambo chumba kile kule kingine cha alichopewa yeye watu akaiona watoto kusomesha.
KTV TZ Online imefanikiwa kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi, Tobias Gesauda Sedeweka, akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tarehe 1 mwezi wa 6 huko sehemu za Nyamazi, Naura Abdalla miaka 13 Mshirazi alibakwa mtu anaitwa Abdulkadiri Rajabu Miraji miaka 19. Hata hivyo huyo Abdulkadiri amekamatwa na yuko tayari, yuko kituoni tayari kwa ajili ya hatua zingine za kisheria.
KTV katika kulitazama kwa ukaribu tukio hili ambalo limesikitisha watu wengi, hata mimi pia, katika eneo ambako limefanyika, baadhi ya mashuhuda walikuwa na haya kuzungumza.
Sisi limetupa huzuni na halafu tumepata kitendo cha aibu. Sisi tunaona aibu kwetu, maana japo kwa kafanya yeye, lakini sisi tunaona kama tumefanya sisi katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ametuvua nguo.
Mmoja kati ya mashehe pia hapa Zanzibar analizungumzia tukio hilo la kinyama.
Kukithiri kwa vitendo vya ubakaji na kuwanajisi watoto wadogo na wengine kulawiti watoto wa kike au wa kiume linaonekana sasa imekuwa kama mtindo kwa baadhi ya watu katika nchi zetu hizi. Dini ya Kiislamu kwa vyovyote vile inakataza vitendo vichafu vya ngono vya aina yoyote ile, vikiwemo hivi. Hata vile vya kumwingilia mnyama katika dini ya Kiislamu vimekatazwa. Sikwambii binadamu, hasa akiwa mtoto mdogo ambaye bado kwa mujibu wa rika lake hajaumbika kwa ajili ya mambo hayo. Kitendo hichi kwa kweli ni cha kishenzi na ni cha kinyama, na Uislamu haukubaliani nacho kwa namna yoyote ile, kwa sababu Katika maana ya zinaa kimo, na Mwenyezi Mungu akasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Na katika kitendo cha kudhalilisha vile vile, kwa sababu hao ni watoto wadogo kwa jamii yetu ya leo, mtoto wa chini ya miaka 18 bado mdogo na anaweza asijue maslahi yake ya kingono au ya maisha. Kwa hivyo kwa vyovyote vile kuwafanyia vitendo hivi vya unajisi na ubakaji na ulawiti watoto wadogo ni jambo ambalo dini ya Kiislamu halikubaliana nayo kwa vyovyote vile, halikubaliana nalo na inalikemea kwa nguvu zote. Na hii ni dhambi kubwa sana katika akbarul kabairi, katika makosa makubwa sana. Zina imo ya aina yote ile na liwati imo ya aina yote ile, ukiongeza na huu ubakaji itakuwa ni miongoni mwa makosa makubwa sana ambayo hayana msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, isipokuwa kwa toba na kurudisha haki kwa watu waliohusika, ambao jambo lake ni gumu sana la toba.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.